Mheshimiwa Moses Masika WETANGULA. Papa wa nini?
Njira inyelele, njira inyelele, niyo inyelele, njira papa ikanila, njira ebitieri, niyo inyelele, njira ya papa, njira oyo moyo, niyo inyelele, njira ya papa, njira oyo wikanile we, niyo inyelele, njira mayi wikanile, papa wikanile, niyo inyelele, njira papa mwikanile, abana mwesi mwikanile, niyo inyelele, njira ya kuja mwikulu, njira ya papa, niyo inyelele, njira papa ikanila, njira moyo.
Asante sana. Okay, DJ. Okay, DJ. Ndugu zangu wa Mount Elgon, chamge tugul. Chamage. Mulembe. Mulembe swa. Mulembe te. Mulembe mia. Muli moyo. Hebu tuone ishara ya rais wetu. 10 bila break. Sema 10 bila break. 10 bila break. 10 bila break. Nashukuru sana mwenyeji wetu, rafiki yetu Fred Chesebe Kapondi na timu yako ya Mount Elgon, Mheshimiwa Majority Leader Kimani Ichung'wah, Chief Whip Osoro na wabunge wetu wote ambao wako hapa, Mheshimiwa wetu mtarajiwa DD Didmus, na tuko pia na ndugu yangu Farouk Kibet. Si mnamjua? Wananchi wa Cheptais, Mount Elgon na Bungoma, mnajua wiki 3 iliyopita nilikuwa hapa. Tulikuwa Toroso na tulikuwa wiki 2, tulikuwa na mambo ya maendeleo. Niliwaletea shilingi milioni 55 kwa rafiki yangu Kapondi kujenga shule upya na wafadhili wa Safaricom Foundation. Na hapo tuliongea maneno tukaambia hakuna wakati wowote mwananchi wa Mount Elgon ataachwa nyuma. Hakuna wakati wowote mwananchi wa Bungoma ataachwa nyuma, kwa sababu Kenya ni moja, lazima tutembee pamoja. Tukiwa hapa katika mpaka wetu na Uganda, nyinyi wananchi, kila wakati nilikuwa nikuambia machifu wetu ile maneno walikuwa wanahangaisha wananchi kupata vipande. Rais William Ruto tuliketi na yeye tukasungumuza, akaamrisha, na hii ilikuwa ni shida kutoka Turkana kuja Pokot, kuja Trans Nzoia, kuja Bungoma, Busia, Siaya mpaka kule Migori. Watu ya mpaka, ukienda kuchukua kipande, leta title deed, jina ya baba, jina ya babu, sijui jina ya nani, sijui fanya nini. Rais amesema kutoka miezi 5 iliyopita hakuna mtu kukaguliwa na kuulizwa maswali ya kijingajinga ndiye apewe kipande. Mnapewa vipande bure, tena kipande bila malipo. Kwa hivyo wale ambao mko hapa na hamuna vipande, tunawaomba muende mchukue vipande, mjitayarishe, mjiandikishe kupiga kura, ndio tupatie William Ruto rais wetu 10 bila break. Tunakubaliana hapo? Kama wewe unajua mtu ana kipande, na mimi niliita machiefs wote huko kwangu, wa Mount Elgon, wa Kimilili, wa Webuye East West, wa Bumula, wa Kanduyi, wa Kabuchai na wa Tongaren. Nikawapa changamoto, ule atashinda wote kuandikisha vipande na kupeleka watu kujiandikisha kura, atakula shilingi ya Papa wa Roma milioni 1. Na chiefs sasa wako mlolongo ya kukimbizana. Lazima tujaribu tuwezavyo, ikifika 2027 Bungoma muwe na wapiga kura milioni 1, Kakamega igonge milioni 1, na tuongeze kura za kurudisha William Samoei Ruto kama rais wetu. Jambo la tatu, nyinyi wananchi wa Elgon, leo rais ameanzisha mfumo wa kuboresha ukulima, na hapa Mount Elgon ni wakulima shupavu wa kahawa. Hata nimeambia rais, rafiki yangu Mheshimiwa Fred Kapondi, Fred, hiyo shamba sijaiona, nataka nimnunue shamba hapa nipande kahawa. Na mimi nikaa hapa na nyinyi, mkitaka kuniona mnakuja tu kwangu nyumbani, tunaketi tunaongea na tunafanya mambo yetu pole pole. Nyinyi watu wa Mount Elgon, hasa ndugu zetu wa Sabaot, nyinyi ndio mnazaa Ruto, si ndio? Iko mtu atakuja hapa kumuyumbisha? Na nyinyi Wabukusu, si mnajua mimi na William tuko hivi, tunatembea pamoja, mtatusaidia tuendelee kwenda mbele ili tubadilishe nchi yetu, kwa sababu tangu Mheshimiwa Ruto achukue usukani, mambo ya afya ilikuwa imesambaratika. Nyinyi mnajua wananchi wenye wameuza mashamba kwa sababu ya hospital bills, wameacha vipande kwa hospitali kwa sababu ya bills, tunafanya harambee kwa sababu ya bills, tunauza mashamba, tunauza ng'ombe. Akaleta SHA, tukaanza kuambia watu jiandikishe. Wakora wakakujia kando, hii kitu haifanyi, hii kitu haifanyi. Ukimuuliza umejiandikisha? Hapana. Sasa wewe hujajiandikisha utajuaje ni mbaya? Sasa ukienda mahali popote watu wanasifu SHA inafanya, inalipia watu bili kubwa kubwa. Una bili ya karibu 600,000, SHA inakulipia zaidi ya 400, unabaki na 200, hiyo tunaweza kujisaidia. Kwa hivyo mjiandikishe kwa wingi katika SHA. Mheshimiwa William Ruto alikuja hapa kwa maombi, tukawa kwa shule hapa Cheptais. Mheshimiwa Kapondi akamwambia kuna hii shule hapa yenye iko na shida. Akamuuliza mnahitaji pesa ngapi? Kapondi akasema milioni 2.5. Akamupa hapo hapo. Hii matarasa yote ndiyo imetokea kwa hiyo pesa ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na nataka kushukuru Mheshimiwa Kapondi kwa sababu mahali pengine ukienda shule kama hii mtu angegonga zaidi ya milioni 6-7, lakini hii imejengwa na milioni 3. Prudent use of